Na maeneo ya kiutawala ambayo tunaenda kufanya uchaguzi yamegawanyika katika sehemu mbili ambayo ni maeneo ya vijiji. Tunaenda kufanya uchaguzi kwenye vijiji 117, lakini pia tunaenda kufanya uchaguzi kwenye vitongoji 614. Na vituo vya kupigia kura viko kwenye maeneo ya vitongoji, lakini kwa kutambua kwamba tuna vitongoji vikubwa zaidi, tumeongeza vituo vya kupigia kura 47 ili kuwarahisishia wananchi wetu kufika katika maeneo ya kupigia kura. Kwa hiyo tuna vituo jumla 660. Aidha, vipo vyama vilivyojitokeza kusimamisha wagombea katika wilaya ya Kishapu. Katika nafasi ya mwenyekiti wa kijiji tumepata wagombea kupitia vyama vitatu: Chama cha Mapinduzi ambacho kimeweka wagombea 117 sawa na asilimia 100 ya vijiji vyote. Lakini Chama cha Demokrasia na Maendeleo kimeweka wagombea kwenye vijiji 38, hii ni sawa na asilimia 32.5. Chama cha ACT Wazalendo kimeweka wagombea katika vijiji viwili, hii ni sawa na asilimia 1.7. Katika ngazi ya vitongoji tuna vyama vinne vilivyosimamisha wagombea. Chama cha Mapinduzi kimesimamisha wagombea kwenye vitongoji 614 sawa na asilimia 100. Chama cha Chadema, kwa maana Chama cha Demokrasia na Maendeleo, kimesimamisha wagombea kwenye vitongoji 118 sawa na asilimia 19.2. Chama cha ACT Wazalendo kimesimamisha wagombea sita kwenye vitongoji sita sawa na asilimia 1. Lakini pia chama cha CUF kimesimamisha wagombea kwenye vitongoji viwili sawa na asilimia 0.3.
Inatiliwa msisitizo sana. Tumekuwa tukifanya kampeni za kuelimisha wananchi juu ya masuala ya rushwa katika uchaguzi. Nikumbushe tu kwamba bado ni muhimu kuzingatia hilo kwa kuwa tumefanya kampeni kubwa kuhakikisha wananchi wanapata uelewa mkubwa wa kupinga rushwa wakati wa uchaguzi. Tunafahamu kabisa rushwa kwenye uchaguzi ikiingia inaleta athari kubwa, kwa sababu tunaweza tukawapata viongozi ambao sio tuliowatarajia katika maendeleo. Tuchague viongozi ambao ni watumishi wetu watakaotutumikia na sio sisi kuwatumikia wananchi. Hii tumetoa elimu ya kutosha kwa wananchi kuhakikisha watafanya hivyo. Basi wito wangu kwa wananchi ni kwamba tujitokeze kwenda kupiga kura siku ya tarehe 27 mwezi wa 11 2024, kama ambavyo tumefanya rekodi ya uandikishaji, basi hivyo hivyo tuendelee kujitokeza kwenda kupiga kura mapema.